Saidi, ALLAN OKELLO, tujaribu kuangalia hivyo vilabu ambavyo wamepita. Umeitaja Vipers pamoja na KCC.
KCCA.
Amepata mafanikio nayo gani?
Kwa unajua ukicheza Vipers nchini Uganda, ya, ni kwa maana walikuwa mabingwa msimu uliopita Ya, na hata sasa hivi tunavyoongea hapa wanaongoza ligi Vipers.
Najua ni klabu kubwa kwa kule Uganda, wa ligi ya Uganda. Ndio.
Ni kwa maana kama unacheza aina ya timu ambayo inagombania ubingwa au inachukua ubingwa, mara nyingi wewe unakuwa mchezaji muhimu kwenye timu yao. Na hata pale Vipers ni mchezaji muhimu kweli kweli. Unajua ukishaona mchezaji anavaa jezi namba 10 kimtaani mtaani tunasema lazima uwe unajua mpira, lazima uwe fundi, si ndio? Na kwa ALLAN OKELLO pale Vipers amekuwa mchezaji ambaye anatoa assist, lakini pia anafunga magoli. Kwa hiyo hii kwake kuna msimu uliopita katika michezo 29 alifunga gol 22. Inaweza ikakuonyesha nini mchezaji ambaye sio mchezaji wa kawaida. Ni kweli ni star boy.
Sana.
Kwa kama ataweza kuconvert ile rhythm yake na momentum aliyotoka nayo Vipers kuja na Dar es Salaam Young Africa, basi anaweza akawa mchezaji ambaye ni muhimu kweli kwa Dar es Salaam Young Africa. Na kitu ambacho nitamani kukisema, mchezaji yoyote ukitaka kujua ni mchezaji mzuri unaangalia vitu vitatu. Unaangalia receiving akiwa anapokea mpira, kwa maana receiving akipokea mpira, retention anapokaa na mali, lakini pia anavyo release kwa maana anapopiga pasi. Na kwa ALLAN OKELLO hizo 3 R's zote yako nazo. So tutaenjoy kumtazama ALLAN OKELLO katika NBC Premier League.
Kwa hiyo nadhani ALLAN OKELLO ni suluhisho sahihi kabisa kwa Young Africans.
Kwa kumtazama kwa mimi nilivyomuona akiwa anacheza Vipers, lakini pia akiwa anacheza National team ya The Cranes Uganda.
National team.
Mimi naamini yeye ni mchezaji ambaye mzuri anaweza akaisaidia Dar es Salaam Young Africa. Lakini changamoto ni kwamba kama nilivyokuambia, kwenye kusajiliwa ni kitu kimoja, kwenye kufanikiwa au kutokufanikiwa ni kitu kingine. Ziko sababu nyingi sana. Pressure, mazingira, lakini pia ziko sababu za mashabiki kuwa na over expectation na wewe na ukashindwa kuja kudeliver, na hapo hizi timu kubwa zinaja kukusubiria. Zitaweza kukwambia mchezaji gani yule Bwalasa, na kuna pressure pia mashabiki wa upinzani wanataka wakuone wewe ni nani hivyo
ili waweze kutaniana vizuri, maana hivi vilabu wanapenda sana kutaniana.
Kwa hiyo pressure ni kubwa. Kucheza Dar es Salaam Young Africa sio Vipers. Kucheza Simba Sports Club sio Vipers. Kwa hiyo ni pressure ni kubwa sana. Na maana ukiweza ku maintain ubora wako na ile quality yako, basi unakuwa mchezaji mzuri kweli kweli.
Unajua mimi Saidi naogopa kuongea maneno mengi kwa sababu nikiongea dirisha kubwa Young Africans walileta wachezaji wengi sana kutoka nje ya kigeni. Na wamedai hawaja prove kile walichokitegemea. Na muda mfupi baadhi wamewatoa kwa mikopo na baadhi wanataka kuwasitishia mikataba. Wamefanya usajili kama huu wa ALLAN OKELLO, wameshafanya usajili wa ule Depu na bado tumesikia kuna wachezaji wengine wanakuja. Lakini sasa nachojiuliza mimi, huu muda dirisha dogo wanaolifanya na mategemeo yao ya klabu bingwa, naona timu kama haijakaa muda mrefu, kocha hajakaa muda mrefu na wachezaji, ingawa katika mpira sio kama ni tatizo kubwa sana. Hatutaki baadaye yale mategemeo yaende ndivyo sivyo, waanze kuleta tena sababu kwamba wachezaji wamekuja hawajakaa muda mrefu na kocha wenyewe hawajazoeana, ndio maana tumepata haya matokeo. Wakatuambia tena baadaye wanabadilisha wachezaji. Sijui hili umeliangalia vizuri?
Kwenye football vyote huwa vinatokea hivyo ambavyo umevisema hapo. Lakini jambo la msingi kabisa ni je, au wachezaji mwalimu aliwapendekeza au mwalimu anawafahamu? Depu mwalimu alikuwa amewahi kufanya naye kazi Angola, si ndio? Lakini pia ALLAN OKELLO anavyodai amemuona kwenye michuano ya CHAN, si ndio? Lakini pia unaweza ukasema wamemchukua Mohamed Damaro kutoka Singida Black Stars. Mohamed Damaro aje kwenye timu kuweza kumsubiria kwa sababu tayari amecheza NBC Premier League, anajua mazingira.
Anajua vizuri, yeah.
Kwa hiyo hapo hawana tena excuse ya kusema kwamba na wachezaji tuwasubirie, hapana. Kwa sababu kama Depu ametoka Ulaya, si ndio? Kucheza Dar es Salaam Young Africa. Ina maana kama mtu amecheza Ulaya kuja kucheza ligi kuu ya Tanzania, mimi naona sio kwake kama ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni hapo tusubiri mwalimu yeye aliona kitu gani. Lakini kwa Dar es Salaam Young Africa walipoishia, mimi najua wataendelea pale pale kwa sababu wana wachezaji wao wengi ambao wana quality. Clement Mzize anakaribia kurejea, Pacome Peodoh Zouzoua umeona kiwango chake kimerejea, lakini pia kwenye eneo la nyuma Mwamnyeto, Dickson Job, Ibra Banka walikuwa super sana kwa michuano ya AFCON ya Tanzania. Kwa hiyo kwao ni kitu ambacho kwao kinawapatia advantage kwa maana wachezaji wao wametoka kwenye michuano mikubwa wakiwa na rhythm na momentum. Kwa kuelekea michuano ya kimataifa dhidi ya National Ahly, Yanga hawaanzi tena kwa hofu, wanaanza pale ambapo walikuwa wamemalizia na wapinzani wao wengine JS Kabylie.
Kwa hiyo kwa kauli yako moja Saidi, Yanga wamelamba dume.
Mimi naamini Dar es Salaam Young Africa kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya signing, kwa sababu kwenye football kukosea kusajili ni kitu cha kawaida.
So kwamba tukisema Dar es Salaam Young Africa ilifeli kwenye usajili majira ya joto, basi inaonekana kama ni gumzo. Hapana, kwenye football huwa inatokea.
Sijasema kwamba wamefeli Saidi, isipokuwa ni kusema mategemeo yao.
Walifeli. Dar es Salaam Young Africa kwenye usajili wa majira ya joto walifeli. Walifeli kuchukua wachezaji ambao walikuwa wanaendana na quality ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo sasa hivi Dar es Salaam Young Africa wameenda kuchukua wachezaji ambao wanakuja kucompensate failure ya kwao. Hiyo sio tatizo kwenye football, inatokea.
Ni kitu cha kawaida.
Ina maana upande wa pili si unaona walifeli, lakini wanashindwa kurejea kufanya sajili sahihi. Kwa sababu gani? Sio kitu chepesi kutoka kwenye majira ya joto kuja kufanya sajili kwenye majira ya Januari, dirisha dogo, kupata wachezaji sahihi.
Sahihi.
Inakuhitaji kuwa na viongozi ambao wana commitment na kuona jicho wachezaji sahihi, kwa sababu kwenye dirisha dogo hauwezi kusajili wachezaji labda 10 au 11, watu watakushangaa. Dirisha dogo wachezaji wawili au watatu, kwa sababu unaongezea mapungufu ambayo watu wameyaona. Lakini kwa dirisha hili ukiona timu inachukua wachezaji 11, sita, saba, ujue ilifeli dirisha la majira ya joto.
Bwana mtazamaji wa Kiswaga Media, soka ni ulevi. Umemsikia sports commentator Said Sabini tukimzungumzia ALLAN OKELLO ambaye usiku wa kuamkia leo ametambulishwa mitaa ya Twiga na Jangwani kama kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye anaenda kutetema pale Young Africans. Sasa nini tutegemee, nini tuje kukiona kwa ALLAN OKELLO? Mimi na wewe unatakiwa uendelee kuifuatilia channel yetu ya Kiswaga Media kupitia YouTube channel, vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook kupitia Kiswaga Media kwa mastori zaidi. Yote Saidi amekushushia kuhusu ALLAN OKELLO. Sisi tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu. Bye bye kwa sasa.